Wengi.
Eh?
Watu si wengi.
Watu wengi. Bwana, tumetoka kushuhudia mchezo Young Africans dhidi ya JKT. Nipo na wana Simba. Mko vizuri kwanza?
Tuko vizuri.
Tuko poa. Tuko fresh kabisa.
Tuko poa kabisa, yani hatuna shida, sio shida zetu.
Amani ipo au?
Hatuna wasiwasi.
Amani ipo.
Unatuonaje kwanza?
Tunamshukuru Mungu.
Hatuna wasiwasi wote, sisi ndo watusubirie hiyo kesho.
Yaani tunamshukuru Mungu. Tuko vizuri tu.
Mbona kama mna furaha na
Furaha tunazo, yani sisi kwa nini tusiwe na furaha?
Maana leo mtani angepigwa, ina maana sisi tungekuwa tena hatuna matumaini wa kumkamua mtani wetu.
Eti. Hatuna Sasa sisi tumefurahi.
Sisi tunataka tukutane naye
Sawa. Nataka nizungumze naye official mke na shemeji. Namna ambavyo umeitazama mechi ya leo, umeionaje? Ilikuwa ni mechi aina gani kwako?
Nimeiona mechi ambayo sio nzuri.
Unasema?
Yaani nimeona leo mpira mbovu.
Kivipi?
Yanga sio Yanga ile ninayoijua mimi ya msimu uliopita, misimu miwili iliyopita. Mbovu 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 mbovu. Wenyewe tu JKT walikuwa hawataki kukamia, walikuwa hawajajipanga sijui, lakini walikuwa na uwezo wa kupata hizo goli mbili au kuwafunga kama walivyofungwa na Dodoma.
sana.
Yaani mimi nikwambie hivi, Yanga tangia aondoke kocha yule mzungu.
Pedro.
Yule kocha tangia aondoke, Yanga hii nakwambia ligi kuu lazima ije idondoshe point. Mechi hizo mbili lazima Yanga adondoshe. Akishadondosha hizo point, yule kocha ndo atasema kweli yule aliyofukuzwa ni mzuri kushinda aliyobaki.
Kipi ambacho kitakufanya unaona kama utadondosha point?
Sikia nikwambie, yani kocha mzungu ni mzungu tu. Huwezi kumlinganisha na Muafrika. Sababu yule kocha wa Yanga ni Muafrika, si Msomali. Ana Usomali gani yule? Mpemba tu au huko nani Jang'ombe. Hana hata Usomali, yule ni Mpemba tu wa Jang'ombe. Kwa hiyo huwezi kumlinganisha na mzungu babu. Yule ana mbinu, japokuwa alikuwa anasema oh, si kocha mbovu si nini, yule kocha alikuwa mzuri, hajafungwa yule. Kocha yule ameondoka hajafungwa Yanga. Ameondoka yule kocha, Yanga kafungwa.
Wanasema ni mbinu za Moyni huyo.
Hakuna kitu kama hicho. Mbona alikuwa simami pale, yeye alikuwa anakaa juu, sometimes anakaa kwenye benchi anajibanza hivi kama mchezaji. Mimi sijamuona yeye kama ndio kocha mkuu. Yeye kocha mkuu yeye.
Hana confidence
Ana ukocha mkuu gani? Mbona kaondoka yule kapigwa goli tatu na Dodoma. Angalia mchezo uliochezwa leo. Mchezo gani ule umechezwa leo? Ile ndio Yanga tunayoijua sisi.
Goli mpaka wanajifunga.
Goli gani wanajifunga bwana wewe? Hakuna chochote.
Mipango ile.
Yaani mimi nikwambie hivi, Yanga walivyo wana tabia wao, wanajiona kama ni Mungu mtu. Hawataki kufungwa, hawataki wao wakosee, wanataka kila siku wawe na furaha. Hiyo furaha ya kila siku huwezi kuipata katika ulimwengu huu. Wewe kama unaitaka furaha labda ukatafute dunia yako. Wewe kama unaitaka furaha, hem tafuta ligi yako upate furaha hiyo kwa kila siku. Sasa kama alifungwa juzi na leo ameshinda, maneno yamekuwa mengi, mimi naweza kusema sio watu wa mpira hao.
sana. Furaha kupokezana.
Sasa kwa kweli umeitazamaje mechi ya leo?
Mechi ya kawaida tu. Yaani Yanga yule ninamjua wa msimu ulioisha na msimu huu ni vitu viwili tofauti, wala hatishi wala ang'ati.
Yanga unaifananisha na Yanga ya zamani.
Yaani ni vitu viwili tofauti. Yaani hii ya msimu ulioisha kidogo ilikuwa ikicheza na sisi wenyewe inatupa ile tumbo joto, lakini sasa hivi ni kawaida tu. Na watoto wale wangekaza leo, wangepiga nao hizo goli mbili.
Wanaongoza kila kitu wale jamaa.
Sisi hatujali.
Yanga kila kitu.
Anaongoza nini? Kila kitu nini?
Katika NBC na magoli mengi, point nyingi.
Sasa kwani point ni nini? Yeye akishafungwa mechi inayofuata akidondosha hapo inakuwa nini sasa? Kwa hiyo magoli atamsaidia?
Wanakwambia watarajii kutokea hicho kitu.
Akitarajie.
Kwani juzi walitarajia?
Walio juzi walitarajia. Yaani unalala tu unaamka unasema kesho naenda kuokota hela. Nani kasema? Nyinyi jidanganyeni hivyo hivyo. Alafu sisi ndo tunataka wajidanganye.
Juzi chuma tatu, chuma tatu juzi walitarajia?
Sisi tunataka
Hawajatarajia. Kwa hiyo na hizo pointi zao mbili wasimame nazo hivyo hivyo, na sisi tunakuja. Yaani tunakuja tena tuangalie hata nyuma, sisi tunataka tuende mbele tu.
kwanza, sikia nikwambie, kushinda kwa hawa leo sisi ndo ametupa moto wa kwenda kumfunga kesho TRA. Huyo anaomsema mchobwedo si chobwedo, mchobwedo kesho anawekwa mfukoni.
Bwana
Tunamtaka.
Yaani kesho yule sana anakimbia kama chizi, angalii mbele. Sasa yeye kesho atakimbia kama mwenda wazimu au chizi kabisa jalalani.
Azam wamekula nne wale.
Azam amekula. Sasa Azam wewe walipatwa na shida gani? Walilishwa nini kule? Shida gani iliwakuta?
Kwani kuna kitu walilishwa?
Sasa inakuwaje wachezaji wote wanaumwa matumbo wanaharisha? Wewe huoni shida hiyo?
Kwa nini
Sio kama ni hali ya hewa tu.
Hakuna hali ya hewa ya namna ile jamani, hakuna.
Hakuna kitu kama hicho wewe. Mcheza mpira.
Namna ilikuwepo pale.
Unatakiwa.
Wachezaji wote, hali ya hewa wachezaji wote. Sio kweli.
Sasa mmemtazamaje mchezaji ambaye anafananishwa na Chama Allan Okello?
Salala. Kwanza wametukosea sana.
Huwezi kumfananisha Okello na Chama, ni vitu viwili tofauti. Yaani ni kama maji na mafuta, lazima vitajitenga, mafuta yatakuja juu.
Wanamkosea sana sana.
Yule Chama wanasema sio wanasema ana miaka 35, lakini huwezi kumfananisha na Okello. Chama ni fundi. Yaani yule ni fundi na
Kama mbuzi, sema Chama kama mbuzi.
ukienda kumkaba, yani omba kwanza dhambi zako zote zifutwe ndio umkabe Chama.
Zote.
Pasi na hivyo utadhalilika.
Ah, bwana.
Ya, hatumii nguvu na kawaonyesha kwamba alienda kwao kama kwa jokes fulani hivi, karudi nyumbani na ndio maana anafanya vile vitu.
Wanakwambia eti ile ni anafanya vile ili aweze kupata mkataba mpya, ni kweli?
Mkataba mpya.
Mkataba atapata tu kwa sababu sisi tunampenda Chama. Uondokaji wake pia sisi tuliumia sana, lakini hatujala
Kwanza sikia nikwambie. Yaani Chama kwa sasa hivi hawezi kuikosea tena Simba na hawezi kutia dosari tena Simba. Alishaona mimi nimekosea, ngoja nirudi nyumbani.
sana.
Jamani, naombeni msamaha, tuishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Hivi Chama ataondoka tena, ataenda wapi? Yaani Chama mpaka anazeeka pale, anapewa ukocha pale.
Hana pa kwenda. Azeekea tu pale. Na tuna mpango sasa yani sanamu lake tuliweke pale Msimbazi Kariakoo.
Hey. Kwanza sio yule anajiita nani sasa hivi? Yeye sasa hivi ameshakuwa Muha, si Muha? Ni Muha wa Kigoma eh? Sasa wewe unaweza ukasema kwamba Chama anaweza akaondoka wapi?
Yuko hapa hapa yule.
Chama ni Mtanzania tena Muha kutoka huko wapi huko huko ndani ndani kabisa karibia na mipaka huko Chama. Wewe Chama una... Tena jamani tunaombeni. Msije mkatufananishia Chama wetu na watu wasioeleweka jamani.
Kabisa.
I'm so sorry. Mpaka naongea Kiingereza. I'm so sorry. Msiufananishie jamani Chama na vitu vingine visivyoeleweka. Tunakoseana. Yaani wanaongea nini bwana wewe?
Na wanaongea hivyo na wao kwamba msifananishe na
Chama kaja hapa huu msimu wa ngapi? Huu msimu wa ngapi anafanya vizuri? Kila mtu Chama, kila dunia mzima inamzungumzia Chama.
Tangu waje bado ana ukali ule ule.
Wewe unaweza kusema huyo Okello kazungumziwa nchi gani? Au kaja dirisha dogo kakifanya kitu gani kikubwa cha kusema wewe eti Okello Okello? Hawa anajipa moyo tu. Hawana mchezaji kama walivyokuwa Aziz Ki wa kumsifia sasa hivi, kama Mayele hawana wa kutamba naye mjini.
Kama Mayele hawana tena wachezaji kama hao.
Sasa sisi ukituangalia tuna Shalobalo Tozi mwalimu. Ukija upande wa pili unamkuta Aura.
Tunaora Ribasi ageni unamkuta juu pale.
Kuna Libasageni.
Kati tukimtia Loemba hapo kati.
Alafu kuna yule dogo wa kujitutumua Kibabage.
Pembeni Kibabage.
Haya, watatamba na nani? Nani watatamba naye?
Bado hatujawekea mzee wa kuwachosha Mpanzu, maana Mpanzu anawakimbiza.
Jamani jamani, nilimsahau Mpanzu.
Alafu tukimtoa Mpanzu tunamuingiza mwalimu.
Haya, watatamba na nani? Yaani hao sasa hivi hamna chochote. Sio mashabiki wao, sio viongozi, sio sisi ndo tunaongoza kwanza kwa kuongea kwenye mamedia.
Kabisa.
Simba anaongoza kwa ma influencers.
wanasema mna kombe gani mnatamba miaka 4
Kombe gani nini bwana eh? Kombe unaweza hata ukaenda dukani huko kalinunua kaliweka ndani. Hayo makombe yanafukizwa tu hudi huko na watu wao majumbani huko wake zao.
Sasa si amekaa tu.
Kwani kombe kitu gani? Si amekaa tu pale anachezwa chezwa na mapanya na mamende.
Mbona aliingia uwanjani kombe likacheza mpira?
Mbona wetu sisi tunaangalia misimu hii. Hayo mambo hayo, kwani sisi hatujabeba hayo makombe? Sisi tumeshabeba. Sisi kikubwa sio makombe tu kwanza, sisi kikubwa sisi tumpasue tena. Kesho sisi tunaenda kucheza tushinde, alafu tukutane naye.
Tumpasue. Tukutane naye.
Unaonaje mechi ya kesho?
Mechi ya kesho mapema sana, sisi tunatupia goli 3 mapema sana. Yaani hata kipindi cha pili sisi hatusubiri. Yaani si kipindi kile kile cha kwanza wale tunawavuruga vibaya sana. Yaani kesho mapema sana. Huyo Mchobwedo atakimbilia chooni kesho, huyo nani sijui kesho atakimbilia wapi, na huyo wa mawigi huyo semaji lao atatafuta, yani atatafuta wigi lingine linalopendeza. Maana wigi analovaa alimpendeza wala adamshi. Hilo kesho atalivua ataliacha pale kesho KMC hilo wigi lake.
Basi mimi niwashukuru sana.
Asante.
Asante.
Anavaa wigi kama mpoki.